Tayib, anasema ad-du'a qabla salam, dua kabla ya kutoa salamu, yani baada ya kumsalia tashahudi na ukamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama na ukamwomba Allah kukinge na mambo manne haya, basi inapendekezwa uombe dua, hasa hasa zile dua al-ma'thura ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yoyote unayotaka wewe, au yoyote unayotaka wewe. Thumma yad'u li nafsihi, anasema masala 176. Thumma yad'u li nafsihi, kisha ajiombee dua yeye mwenyewe, bima bada lahu, kwa yale yaliyomdhihirikia yeye. Kwamba wakati huu mimi bwana nataka niombe nini? Nataka nimuombe Allah anijalie nami mwaka huu niende haji. Limekudhihirikia hilo jambo la haji, basi muombe kwa kile ambacho kimekudhihirikia, unachokitaka wewe, unachokikusudia, muombe bima badalahu, kwa yale ambayo yamemdhihirikia anayoyataka yeye mwenyewe na kuyapenda, amuombe Allah. Ila tu wanasema haifai kufanya i'tidau katika dua, haifai al-i'tida katika dua. Al-i'tida katika dua, kuomba mustahil, kuomba mustahil. Mfano, unamwomba Allah kujalie wewe kuwa nabii. Ya Allah, ya Allah, ij'alni nabiyya, ij'alni nabiyya wa rasulan. Hii ni i'tidaa fi dua, haram, haifai. Au kumwomba Allah kubadilishia jinsia. Ya Rab, ya Rab, ij'alni imra'atan hasna, nifanye mimi ni mwanamke mzuri, wakome hapa wanaume wa mtaa huu. Haram al-i'tidaa fi dua. Tumeelewana vizuri? Naam. Kwa hiyo omba yale ambayo yanafaa kuomba, yale yasiyofaa kuomba usiyafanye, kwa sababu ni i'tidaa katika dua na ni haram. Anasema mimma thabata fil kitabi was sunna, katika yale yaliyothibiti kwenye kitabu na sunna. Kwenye kitabu zimekuja dua, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ewe Allah turuzuku sisi kutoka kwa wake zetu na watoto wetu qurrata a'yun, utulizo wa macho yetu. Tupe hiba ya utulizo wa macho kwa wake zetu na watoto wetu. Kwa maana tunapowaona wake zetu wakiwa wako kwenye taa, watoto zetu wapo kwenye taa, wako kwenye ibada, wako kwenye akhlaq, wako kwenye mahasin a'mal, tabia njema, mioyo yetu sisi hutulizana na macho yetu hutulizana. Tujalie kwenye mazingira hayo. Ni yule mwanamke anamwamrisha anatii, kwenye yale usiyoyataka humpati, kwenye yale unayoyapenda unamkuta. Hii ni qurratu ain, tulizo la jicho. Kuna chengine ambacho kwamba mwanamume atakitaka kwa mwanamke zaidi ya hiki? Ha? Kuna kingine atakitaka zaidi ya hiki? Yaani kwenye mema unayotaka ndipo unapomkuta, kwenye mashakili usiyoyapenda humpati. Bila shaka unapomuona jicho lako latulizana. Alhamdulillah. Watoto wako kadhalika, sababu aya imetaja wake na watoto. Hablana min azwajina, wake, wa dhurriyatina, watoto. Mtu ana matoto matundu, mtoto hataki kuswali, nunda, halisikii. Wanasema halisikii la muadhini wala la mnadi swala, vuta bangi, la kula kuberi, la kula pariki, ugoro, taka taka zote, fuga rasta, toto la pamlegezo. Mtoto wako wa halali, yani wa ndoa, wajisikiaje wewe mzazi wakati wewe ni mutamassik, umeshikamana na kitabu, umeshikamana na sunna, mashallah, hii mtoto lako liko kwenye mazingira hayo, mara limeenda kwenye fiesta, Uonaje wewe? Wajisikiaje? Maana umemwambia, umemwambia, umemaliza. Kama ni kupiga umepiga mpaka umechoka. Wafurahia na hali hiyo? Hakuna mzazi anayefurahi. Wako wapumbavu wa akili katika wazazi. Yaani ndio wanaona raha, mtoto wangu mjanja bwana. Mtoto huyu bwana ni Bon Town. Hana maadili, hana akhlaqi, na yeye amefanana na mtoto wake. Lakini wale ambao ni watu wa akhira, watu wa tabia na akhlaq, hufurahi kuona watoto wao katika maadili mema. Wallahi alazim. Kama ni binti, hijabu na heshima na taadhima, anasali, soma Qur'ani, anajua kusoma Qur'ani, amehifadhi hadithi, anapenda mambo ya Qur'ani, mambo ya hadithi, anapenda kujua fiqh yake, genge lake na watu wake, marafiki zake ni watu wazuri. Mzazi anafurahi tabia hiyo, furahi kabisa. Hata kama mtu si mtoto wake kikawaida, yani anamfurahia huyo mtoto. Kweli si kweli? Kweli wallahi alazim. Juzi nitoa mfano hapa, nilipokuwa nikija alfajiri kuswali, kuna kitoto cha miaka miwili na nusu hakikosekani alfajiri msikitini na kanzu yake, chaka kanzu, hakikosekani alfajiri. Umekiona pia cha miaka miwili kile, kina miwili, miwili na nusu, miwili hapo hakivuki alfajiri kwa msikitini, wakati watu wazima wanakoroma. Kwa nini usimpende yule mtoto? Utakuwa una husda. Tayib, anasema mimma thabata fil kitabi wa sunna, katika yale yaliyothibiti kwenye kitabu na sunna, wa huwa kathirun tayyib, nazo hizo dua zilizokuja kwenye kitabu na sunna ni nyingi na ni nzuri. Kwa nini zisiwe nzuri wakati Allah mwenyewe ndo kazitaja? Kwa nini zisiwe nzuri wakati Allah anawazungumzia mawali wake walikuwa wakiomba dua hizo? Kwa nini zisiwe nzuri? ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Hii ni dua imekuja kwenye Qur'an. Kwa nini isiwe nzuri? ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا نبي آدم، ربنا Nabii Adam dua yake ya kwamba juu ya makosa aliyofanya na msamaha wake kwa Allah alisemaje? Rabbana innana rabbana zalamna anfusana rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana, ewe Mola wetu sisi tumezidhulumu nafsi zetu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, na kama hutotusamehe na kuturehemu, lanakunanna minal khasirin, kwa hakika tutakuwa katika waliokula hasara. Dua ya nabii wetu Adam alayhi salam. Zimekuja nyingi kwenye Qur'ani dua. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Dua ya Ibrahim. Taja dua ya nabii mmoja Abu Fatma. Taja dua ya nabii mmoja kwenye Qur'an. Umesahau? Haya. Tayib. Asema huwa kathirun tayyib, nazo ni nyingi na ni nzuri. Fa in lam yakun indahu shay'un minhu, kama atakuwa hana chochote katika hizo dua, kama vile Abu Fatma alivyosahau, hana chochote anachokikumbuka kwenye Qur'ani wala dua katika hadith, daa bima tayassara lahu, aombe kwa kile kilichokuwa chepesi kwake anachokijua. Mimma yanfa'uhu, lakin katika ile dua ambayo itamnufaisha, fi dinihi, katika dini yake, au duniyahu, au katika dunia yake. Amuombe Allah, Rabbana atina fi dunya hasana, hapo umeomba kwenye dunia, wa fil akhirati hasana, Hapo umeomba akhira, sawa. Waqina adhaban nar. Na hii ni dua imekuja kwenye Qur'ani kwa suratul Baqara. Na baadhi ya ulama wanasema hii iombe kabla ya kutoa salamu, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwenye tashahud hii dua iweke, kwa kuwa umeomba khairi ya dunia na khairi za akhira. Na ni mahala pa kujipinda katika dua sehemu hii, kwa sababu ulama wanasema katika sala ziko sehemu ambazo mja ameruhusiwa aombe akitakacho, katika sijda, katika tashahudi kama hivi, na katika kunut. Sehemu tatu Muislamu mu'min mswaliji ameruhusiwa aombe akitakacho. Kwenye kunut, kunuti gani? Ya alfajiri? Ya alfajiri ni bid'a, haikuthibiti. Kwenye kunutu nawazil, kunut an-nawazil, au kwenye kunut an-nawazil, sababu kunut al-witri kuna dua yake imekuja tayari na haifai kuzidisha kitu. Tunazungumzia kwenye kunutu nawazil ambao mtu ameruhusiwa aombe akitakacho. Kadhalika katika tashahudi, kadhalika katika sijida. Naam. Al-Allama Ibn Baz anasema katika kulihimiza jambo la kuomba dua rahimahullahu ta'ala, anasema yushra'u lilmu'min ad-du'a daiman, ni jambo ambalo wanashauriwa Muislamu mu'min na ni sharia kwake yeye, imetakikana na sharia aombe dua daima, aombe dua, wala yamalla dua, na kwamba asichoke kuomba dua. Muislamu asichoke kuomba dua, wala yaiasa, na wala asikate tamaa kwenye kuomba dua. Sababu katika sababu zinazopelekea kuto kujibiwa dua ni kukata tamaa katika kuomba dua. Ni yule mtu anayeomba akaomba akaomba kisha akaacha akasema nimeomba mimi, nishaomba sana, nimeomba nimeomba. Huyo amefanya sababu ya kutokubaliwa dua yake. Bali usichoke wala usikate tamaa. Bali yukthiru min ad-du'a, bali mtu anatakiwa akithirishe kuomba dua. Lianna ad-du'a mahbubun ila Allah, kwa sababu dua ni jambo lenye kupendeza kwa Allah jalla wa ala. Fahuwa yuhibbu an yus'ala, anapenda Allah aombwe, kinyume na wanadamu. Wanadamu ukimwomba leo, ukimwomba kesho, ukimwomba kesho kutwa, anaendelea kukupenda au anaendelea kukuchukia? Anachukia kwamba baadaye anabadilisha njia, akikuona yule anapita huku nini, hata atanipiga, lugha wanasema atanipiga kibomu au atanipiga mzinga, au wanasema atanitoa upepo. Lugha hizo wanazozungumza, atanitoa upepo, na hiyo hutaki kutolewa upepo wako. Kwa almuhim, Allah yeye anapenda aombwe subhanahu wa ta'ala, anapenda aombwe na anapenda subhanahu wa ta'ala ayurja. Sheikh Ibn Baz anasema rahimahullah, wa yuhibbu ayurja, na Allah anapenda atarajiwe, sababu kutaraji ni ibada. Kwa hiyo omba ni ibada, alafu taraji ibada nyingine, kwamba Allah atafungua tu milango yake ya kheri, Allah atafungua, sikati tamaa na rehema za Allah, Allah atafungua, ibada nyingine hiyo, na Allah pia anaipenda. Fayustahabu lilmu'min an yukthira min as-su'al, hivyo inapendekezwa kwa Muislamu akithirishe kuomba katika yale ambayo kwamba yatamnufaisha fi dunya wal akhirah. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, wa idha salaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qarib, hakika mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i idha da'an, ninaitika maombi ya mwenye kuomba pale atakaponiomba, falyastajibu li, basi walitekelezee yangu, waitike wito kwangu, waliuminu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, ili huenda wakaongoka. 186 ya suratul Baqara. Na amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanzilu rabbuna ila samai dunya kulla laila, hushuka Mola wetu kila usiku kuja katika mbingu ya dunia, hina yabqa thuluthul layl al-akhir, pale inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku, anasema man yad'uni faastajiba lah, Nani ambaye ataniita nimuitike? Man yasaluni fa'utiyah, nani atakayeniomba nimpe? Man yastaghfiruni fa'aghfir lah, nani ambaye ataniomba msamaha nimsamehe? Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, was'alu Allah min fadli, muombeni Allah katika fadhila zake. Watoto ni katika fadhila zake, mali ni katika fadhila zake, ilmu ni katika fadhila zake, jaha ni katika fadhila zake. Muombeni Allah katika fadhila zake. Nani amesema haya? Mwenyewe Allah anasema was'alu Allah min fadli, muombeni Allah katika fadhila zake. Katika mambo ambayo wengi katika shababu ahli sunna wal jamaa wanaghafilika nayo ni mambo ya kuinua mikono na kuomba dua, wakidhani kwamba jambo hilo ni bid'a. Si bid'a kuinua mikono na kuomba dua. Kuinua mikono kwanza ni katika sababu za kukubaliwa dua, lile tendo la kuinua mikono. Na inua mikono huku ukiwa unadhihirisha haja yako na ufakiri wako na udhaifu na udhalili. Yaani usiinue kana kwamba wewe umejitosheleza, jifakarishe mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba wewe ni fakiri, wewe ni fakiri, unamhitajia Allah tabaraka wa taala. Na unainua mikono zile sehemu ambazo kwamba yafaa kuinua mikono. Kila baada ya swala ya sunna hakuna katazo kuinua mikono kuomba dua, lakini baada ya swala ya faradhi hilo halijathibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana sisi hamtuoni kwenye msikiti tukainua mikono baada ya swala ya faradhi kwa pamoja au mmoja mmoja akaomba dua. Kwa nini? Sababu hilo halina dalili kutoka katika sharia. Huja baadhi ya watu wakiswali hapa wakaomba dua wenyewe baada ya swala ya faradhi, kuona kwamba hawa wana msimamo wao na mimi na msimamo wangu. Masala si msimamo wao, si msimamo wangu. Masala, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinua mikono baada ya swala ya faradhi ima kwa pamoja au mmoja mmoja katika safu ya masahaba? Ukisema naam, tutakwambia lete ushahidi tuanze na sisi. Lete ushahidi na sisi tuanze. Tupendelee kheri ndugu zako, tupe dalili. Tumefahamiana? Tayeb. Na zimekuja aina ya dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akipenda kusoma na nyingine aliwasikia masahaba wake wakisema na Mtume akazipitisha alayhi salatu wassalam. Mfano katika Sahihi al-Bukhari imekuja hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kitabu as-sala babu du'a qabla salam, kwenye Sahihi al-Bukhari, kwamba Mama Aisha radhiyallahu anha alikuwa akimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma hii dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat. Kama hii tuliyosoma kwenye kitabu, tofauti kuna takdim na taakhir, kwamba kuna maneno yametangulizwa kule imecheleweshwa, hutokea hilo katika riwaya. Lakini hii ikaongeza kitu, Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika min al-ma'tham wal maghram, vitu viwili. Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, hakika mimi najilinda kwako, min al-ma'tham, kutokamana na madhambi au yale yanayosababisha mtu kuyafanya akapata madhambi, najikinga kwako na hayo. Wal maghram, wal maghram, na madeni, najikinga kwako na madeni, nilinde na madeni. Bwana mmoja akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma akthara ma tasta'idh min al-maghram ya Rasulullah, kwa nini mara nyingi tunakusikia unamwomba Allah akukinge na madeni, ewe Mtume wa Allah? Yani kwa nini unamwomba Allah mara nyingi akukinge na madeni? Faqala, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rajula idha gharima, hakika mtu anapoingia kwenye kukopa madeni, haddatha fakadhaba, huzungumza akasema uongo, wa wa'ada fa akhlafa, anaahidi na hatekelezi. Wale wenye madeni wanayajua haya, wale ambao wanadaiwa daiwa wanayajua haya, kwamba atadanganya na ataahidi na hatekelezi. Haitokei jamani, Tena mwingine anataka kuwa pia sasa, wallahi alazim, wallahi alazim, wiki hii siku mbaya ni hizi mbili tu hapa, siku mbaya ni hizi mbili tu, yaani kana kwamba kesho kutwa mimi jambo lako limekwisha.
Alafu wala piga simu apokei. Piga simu apokei. Piga simu mara tatu akwambia niko kwenye mhadhara. Akutumia message niko kwenye mhadhara. Utamfanyaje mtu kwenye mhadhara, kwenye dhikri? Hiyo ni dua ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma mahala kama hapa. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'tham wal maghram. Hadithi ya pili ambayo pia ni hadithi ya Mama Aisha, ameitaja Imam Muslim rahimahullah kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu. Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, hakika mimi najikinga kwako, min sharri ma amiltu, kutokamana na shari ya mabaya niliyoyafanya, wa min sharri ma lam a'mal ba'du, kutokamana na shari ya ambayo sikuyafanya katika mema. Ndio maana yake Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal ba'du. Ya kwanza amemwomba Allah amkinge kutokamana na shari ya matendo mabaya aliyoyafanya. Na hii katika mlango wa tawadhu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min sharri ma lam a'mal ba'du, na kutokamana na shari ya yale ambayo kwamba sijayafanya bado katika yale ya kheri ambayo natakiwa mimi niyafanye. Kwa najikinga kwako kutokamana na shari ya kuacha kwangu kuyatenda mema. Ndio maana yake. Tumeelewana? Naam. Hadithi nyingine au dua nyingine alikuwa akisoma bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo sababu yake tutaitaja hapa. Hadithi amepokea Imam Ahmad kutoka kwa Mama Aisha pia kwamba alikuwa akisema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma, ewe Allah, hasibni hisaban yasira. Kwa yule ambaye kwamba anataka dua fupi iliyothibiti hii, Allahumma hasibni hisaban yasira, ewe Allah ni hesabu mimi hesabu nyepesi. Allahumma hasibni hisaban yasira. Wapi? Yaumul hisab, siku ya kiyama. Sababu yake hii hadith kwamba Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa akimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema haya maneno, Allahumma hasibni hisaban yasira. Alipomaliza kuswali, Mama Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mal hisabu yasir, hiyo hesabu nyepesi ni ipi ewe Mtume wa Allah? Akasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hesabu nyepesi an yanzura fi kitabihi fayatajawazu anhu, ni Allah kukagua, kukiangalia kitabu cha mja wake kile kilichokuwa kinasimamiwa na wale malaika wakiandika mema na mabaya, wale malaika wawili wa kulia na kushoto. Allah anakitazama kile kitabu, alafu akishakitazama ameona kwamba kuna makosa ameyatenda mja wake, lakini akamsamehe tu. Hiyo ndio hesabu nyepesi, ni hesabu ya Rabbi, hesabu nyepesi ndiyo hii. Tumeelewana? Kisha akamwambia innahu man nuqisha alhisab, man nuqisha alhisab ya Aisha yawma idhin halak, yule ambaye atanakishiwa kwenye hesabu siku ya kiyama, atanakishiwa munakasha. Allah anamhoji na yeye anajibu, mja wangu vipi hapa, hapa vipi? Oh ya Rabbi, ya Rabbi, na hapa mja wangu, ya Rabbi. Huyo atakifanywa hivyo Aisha siku hiyo wataangamia. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira, kwenye Qur'ani imekuja, wayanqalibu ila ahlihi masrura, atahesabiwa hesabu nyepesi ndio hii. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na atakwenda kwa watu wake peponi, mahurlaini, watoto wake, wake zake ambao labda wameshaingia peponi, masrura, akiwa na furaha. Allah tujalie tuwe katika hawa. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura, atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo, Huyo atapiga ukunga, fasawfa yad'u thubura, atapiga ukunga na mayowe, atasema wa thubura, wa thubura, ole wangu mimi jamani, ole wangu mimi leo. Wa thubura, Kiarabu anasema hivyo, wa thubura, wa thubura. Fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira, na wataingia moto wa sa'ir. Mpaka mwisho hizo aya katika suratul Inshiqaq. Almuhim, Allahumma hasibni hisaban yasira. Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, khalifat almuslimin, alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, allimni du'aan, ewe Mtume wa Allah, nifundishe mimi dua, ad'u bihi fi salati, nisome dua hiyo katika swala zangu. Qala, akasema Mtume kumwambia Abu Bakar, sema Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ewe Allah, inni zalamtu nafsi dhulman kathira, mimi mja wako nimeidhulumu nafsi yangu kwa dhulma nyingi, nimekosa makosa tele ya Rabb. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, na wakusamehe madhambi hayupo isipokuwa wewe. Wewe ndio unisamehe madhambi. Faghfir li maghfiratan min indika, basi nisamehe mimi mja wako usamehevu unaotoka kwako. Warhamni, na unirehemu. Innaka antal ghafuru, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe madhambi na kuyafuta. Arrahim, mwingi wa kuwahurumia waja wako. Maneno ya kujishusha na kudhihirisha hitajio lako na udhaifu wako uliokuwa nao. Kwenye dua wanasema ulama, yapendeza wewe ujishushe, utaje mabala yako, mabala yako nakusudia kwamba madhaifu yako, mimi nimefanya kadha, ya Rabbi, nimedhulumu nafsi, hakuna wa kusamehe zaidi yako wewe ya Rabb. Unajifakarisha kwamba ni fakiri, kwamba ni muhtaji, unamhitajia Mola wako, kama alivyofanya Nabiullahi nani Adam alayhi salam, Rabbana zalamna anfusana, tumezidhulumu nafsi zetu, wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kwenye kwamba dua jidhalilishe kwa yule anayemuomba Allah tabaraka wa taala. Kuna bwana wanamsema kwamba alikosea, alifanya makosa mengi huko, kipindi anachukuliwa roho yake akasema, ya Rabb in kaburat dhunubi kathuratan falaqad alimtu anna afwaka a'zamu in kana la yarjuka illa mu'minun fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu. Ya Rabb in kaburat dhunubi kathratan, ewe Mola wangu, kama madhambi yangu yatakuwa makubwa kwa wingi wake, yakawa makubwa, falaqad alimtu anna afwaka a'zamu, mimi nimejua kwamba msamaha wako ni mkubwa zaidi ya madhambi yangu, msamaha wako ni mkubwa zaidi ya madhambi yangu. In kana la yarjuka illa mu'minun, kama hakuna wa kukutaraji wewe isipokuwa ni muumini tu aliyekuwa safi, huyo ndiye akutarajie wewe peke yake. Fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu, ni kwa nani muovu atakimbia? Atamkimbilia nani mtu muovu zaidi yako? Amejishusha, dhihirisha makosa yake na ufakhiri wake na mahitajio lake mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika dua ambazo husoma mahala hapa, hadithi ambayo imekuja katika Sunan an-Nasa'i kutoka kwa sahaba anaitwa Mihjan ibn al-Adra' al-Aslami. Huyu ni sahaba, ni katika kikosi maalum, kikosi cha kurusha mishale, kitengo cha kurusha mishale katika jeshi, ilikuwa ndio shughuli zake huyu Mihjan ibn al-Adra' al-Aslami radhiyallahu anhu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia bwana mmoja kwenye tashahudi hii tunayozungumzia anasema hivi: Allahumma inni as'aluka ya Allah, ewe Allah, Hakika mimi ninakuomba wewe, ya Allahu, ewe Allah, alwahidu, ewe uliye mmoja, alahadu, uliye mpweke, as-samadu, mwenye kukusudiwa kwa shida zote, kila mwenye shida yake anakukusudia wewe, alladhi lam yalid wa lam yulad, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakuna chochote chenye mfano wake. Na kuomba antaghfira li dhunubi, unisamehe mimi madhambi yangu, innaka antal ghafurur rahim, hakika wewe ni mwingi wa maghfira, ni mwingi wa rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia huyu bwana kwenye tashahud akisema haya maneno ambayo ndani yake kuna jina, kuna ismullahi al-a'zam ambalo akiombwa kwalo hujibu, akasema bwana Mtume sallam, qad ghufira lahu, qad ghufira lahu, huyo ameshasamehewa, ameshasamehewa huyo, qad ghufira lahu, qad ghufira lahu. Hizi dua tuzihifadhi, yani si kwamba tutazisoma tu hapa, tutazisoma kwa sababu mtazinasa kwenye sauti, baadaye mtazikopi, mtaziandika, zihifadhini. Mimi ziko ambazo nimezihifadhi, ziko ambazo sijazihifadhi humu katika hizo ambazo ninazisoma, na nitazihifadhi inshallah. Kadhalika ya tano ni hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba katika dua zake za tashahudi hapa, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa ant. Hii ni katika ambazo nimezihifadhi tangu zamani. Allahumma, ewe Allah, nasema haya ili nyinyi muhifadhi, sio kwamba tunasema haya ili kujuisha kwamba tumehifadhi sana, la, muipate kwamba tunasema haya yako tuliohifadhi na yako kwamba hatujahifadhi tutayahifadhi, na nyinyi nanyi muingiwe na mori. Allahumma, ewe Allah, ighfir li, nisamehe mimi, ma qaddamtu, yale niliyoyatanguliza katika madhambi, wama akhartu, na yale niliyoyachelewesha katika madhambi, wama asrartu, na yale ambayo nimeyafanya kwa siri hakuna anayejua zaidi yako, wama a'lantu, na yale makosa niliyofanya dhahiri shahiri ya wazi, wama asraftu, na yale niliyofanya kwa israf, kachupa mipaka, wama anta a'lamu bihi minni, na yale ambayo wewe unayajua zaidi kuliko ni mimi. Mimi sakali nimesahau, bali hakuna ambaye ataweza kukumbuka madhambi yake yote, hakuna. Kama mimi nakumbuka kila dhambi ambalo nimelifanya, si kweli. Wama anta a'lamu bihi minni, na yale yote ambayo wewe unayajua zaidi kuliko ni mimi. Anta almuqaddimu, wewe ndiye unayetanguliza, wa anta almuakhiru, na wewe ndiye unayechelewesha. La ilaha illa anta, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Hii ilikuwa akisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye Allah ndiye al-muqaddim. Nini maana ya muqaddim? Nini maana jina lake kwamba ni muakhir? Wanasema ulama jina lake muqaddimu, anta al-muqaddimu wa anta al-muakhiru, wewe ndiye unayekadimisha, yani unayetanguliza, ukawatanguliza watu hawa vitu hivi kabla vitu hivi. Allah ndiye anafanya hayo, katanguliza hivi kabla ya hivi, sio hivyo? Amemtanguliza huyu kifadhila na daraja kabla ya huyu, sio hivyo? Kawatanguliza mitume kabla ya manabii, daraja la utume liko juu kabla daraja la manabii. Na katika hao hao mitume kuna mitume watano ni wametangulizwa na Allah kwa fadhila kabla ya mitume wengine, sio hivyo? Miezi na miezi, kuna mwezi huu na mwezi huu na mwezi huu. Mwezi huu umetangulizwa kwa fadhila na daraja kabla ya mwezi huu, katika miezi minne mitukufu, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Safar. Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab, miezi minne. Miezi mingine haijapewa hurma hii. Tulifahamiana vizuri. Yeye Allah ndiye muqaddim, kaitanguliza hii, na yeye ndiye muakhir, kaichelewesha ile, kawachelewesha manabii wale kifadhila na daraja. Na kama ilivyokuja kwenye Qur'ani aya 256 suratul Baqara, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ni mitume tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi ya wengine.
Wa rafa'a ba'dahum darajat, na amewainua baadhi yao madaraja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwenye Isra na Mi'raj, kuna manabii aliwakuta pepo nini mbingu ya kwanza, wengine waliokuta mbingu ya pili, wengine waliokuta mbingu ya ngapi, wengine wakakuta mbingu ya ngapi. Daraja zile Allah ndiye ameweka, yeye ndiye muqaddim na yeye ndiye muakhir. Tumeelewana vizuri? Hii ni katika maana zake. La ilaha illa ant, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Inshallah tuishilie hapo, tutakuja kumalizia kitabu kesho biidhnillah alkarim. Walhamdulillahi rabbil alamin.